Nation Tanzania and the world in general. Habari za usiku ndugu zanguni. As usual, my name is Hamim Juma Bulinange, aka Bulinange Tz. And this part is politics part 6. Hii ni politics, siasa, sehemu ya sita. It will be to explain publicly the relationship of the politics in relation to magic power. Yes. So I will start in this way. By citing previous session, previous parts on magic power, kwenye uchawi, I described how the mechanisms of magicians to power on people. Nilielezea namna uchawi unavyofanya kazi. Step ya kwanza nikasema kutorture psychologically, unaadhiriwa kiakili, wanakupiga illusion, unapigwa maluelue, ndio uchawi unaanza. Piga maluelue uelewi. Baada hapo wanakufanyia nini? Wanakufanyia confusion, wanakuchanganya kiakili, changanya kiakili. Wengine wanakupa anxiety, unakuwa unaogopa. So ya mwisho, the last one, they use jinns. Yes, wanatumia majini kuadhibu, lakini but all that thing in God's power, they don't capture you, they don't affect you in God's power. So how politicians use magic power? They use them in this way. So majority of politicians are very chic persons. Wanasiasa wengi na wakuu wa maofisi wengi na wakuu wa nchi wengi ni washirikina. Yes, I know. That is the reality of the world. So, the mechanism is like this. If you're going to compete, you are making competition before election, during campaign, magician power in this way. Magic power can be used. Uchawi unaweza kutumika. So, magic power is used in the following way. First, you will be tortured psychologically. Ghafla tutaanza kutokueleweka, mara uogope, mara iwe lini. Ulikuwa unasimama unaongea. Let's say example, kipindi cha Magufuli kuna waziri alishindwa kuapa mbele ya umma. Kwa nini? That is magic power. So, magicians are everything in this world, in this generation, especially Africa. Africa, uchawi umejaa kweli kweli. So, wakishakutorture kiakili, kama yule ndugu yake alishindwa kuapa, maana yake Usipoingia kwenye kiapo, manake wewe hautohalalishwa kuwa kwenye kitengo hicho. Kwa maana hiyo, hey politicians, hey people in the nation Tanzania and the world in general, believe, believe, believe in Allah. Believe in God. To be protected from any hazard from bad people. Yes. So, what do we do first? Avoid from being shirk to Allah. Make tawheed. Believe in God, in only God, in only God. Amini kwa Mungu wako mmoja. Then make protection. You'll be safe. This part, I'm going to summarize the relationship also with magicians and the Freemasons and politicians. Majority of politicians who are not believing in Allah, they seek help from Shaitan. Shaitan are the hazardous, are the harmful jinns. And the head one, kiongozi wao anaitwa Iblis, ambao ndio Shetani. So, hey people, believe in Allah. Otherwise we suffer in this world. Okay? Yes. So, Freemason, how it is? First, if you go to Freemason, first you deny public in front of them that I will worship Shaitan instead of God. Say, God this idea. Utasema shetani nisaidie, utaomba ushirika kwa shetani. Ukishakula kiapo tayari they use unseen beings to control you. Ukitaka utajiri uwe maarufu, toa. Mfano walioingia kwenye Freemason wanafanya mkataba kwa mfano nyumba ghorofa, nyumba nzuri, ghafla anaiuza. Kwa nini? Mekanizmu imefanyika, amesoma saikolojia na wewe mwanzishe ya Allah. So the magic power ni somo kubwa sana, sawa? Yes. So you have to be prevented from being harmed from politicians who use magic power to defeat you. First, believe in Allah. Recite Ayatul Kursi